Nimekutana na mzee wa mashuka, kama kawaida yuko na shuka lake. Kwanza habari yako?
Habari yangu ni nzuri kabisa.
Okay, alama tatu tena amezichukua leo kwa Mkapa. Ni dhahiri kwamba ninyi ni bora zaidi kuliko Simba.
Yaani sio bora tu, yaani sisi ni zaidi ya ubora, kwa sababu wewe kama Afrika inaiogopa Yanga, alafu wewe unatoka Tandale kwa Mtogole sijui unakuja unasema unaweza kuifunga Yanga. Wewe una akili kweli wewe? Cha msingi ni kimoja tu kwamba yani Simba ukiangalia katika performance yao yani bado sana, bado sana. Yaani hii inabidi sasa wamuige engineer kama wanataka kufanana na Yanga. Yaani kama wanataka kufanana. Sio kuwa na mchezo kama Yanga, yani wamuige engineer. Kwamba engineer anafanya kitu gani? Engineer anatumia usajili wa aina gani? Sasa kama usajili mdogo tu huu unawatetemesha, sasa je, atakapokuja kufanya usajili unaoeleweka itakuwaje? Kwa sababu hapa hatujamaliza. Ukiangalia watoto wa 2000 na watoto wa mwaka 80 imetambulika kwamba watoto wa mwaka 80 wamekomaa kuliko wa miaka 2000. Wao wana vitoto vya mwaka 2000. Sisi wachezaji wetu wa mwaka 80. Kwa hiyo tunasema kwamba kwa mwaka 80 ni bora kuliko. Kinachowaua Simba na kinachowaumiza Simba ni kuitia sisi watoto wa, yani wachezaji wetu ni wazee, kwamba Chama kazeeka, sijui nani kazeeka. Ukiangalia goli limetoka kwa Chama mzee.
Mzee.
Kwa sasa kinachowatafuna ni kutuita sisi wazee. Hicho ndio kinachowatafuna. Wao tulikuwa tunawaita wazee kila kipindi, tulikuwa na maana kabisa kwamba hao wachezaji wao hawajitumi. Wakasema kwamba sasa ngoja tutoe wazee tutajie vijana vya miaka 2000. Tukasema kwamba bado hamjafanya, ilibidi mchanganye mfanye mixer. Wakasema tunataka watu wa kukimbiza kimbiza. Sasa mimi niliwaambia toka mapema kwamba hii mvua inaonyesha inapunguza idadi ya magoli ya Simba, lakini sio kusema kwamba wanashinda mechi. Hizi zama za mvua zishabadilika. Lakini ilikuwa kwamba zamani mvua ikinyesha tu kwamba wanashinda, lakini sasa hivi Yanga ndo wanatamba kwenye mvua.
Okay, sawa. Labda unadhani ninyi kama Yanga mliwazidi nini hasa Simba?
Sisi tumewazidi kila kitu. Yaani ukisema tumewazidi kwanza usajili, uongozi bora, yani kila yani kocha bora. Kwa sababu wewe angalia kocha toka amekuja hapa Tanzania, kafungwa mechi tena kwa penati, sio dakika 90, kwa penati Tanga. Lakini mechi zote 4. Na ndio maana baada ya ule mpira kuisha akawaambia hivi, mimi siwezi nikajibu nikasema kwamba nimefungwa kwa sababu mimi nataka kushinda ndani ya dakika 90. Na kuanzia leo na hapa sitakuja kufungwa na Simba.
Okay, mashabiki wengi wa Simba wanalia na refa kwamba refa amewabeba. Labda hili kwako unalizungumziaje?
Yaani wakilia na refa, mimi sisi ndo tunaweza tukalia na refa zaidi. Kwa sababu hao tunataka tuwaue mapema. Ukiangalia kwamba yani kwanza wamecheza faulo nyingi, refa hatoi kadi, wamefanya hivi, lakini sisi tukiguswa kidogo, tukigusa kidogo tu kadi imetoka. Ukiangalia mechi ya leo, Yanga wana kadi nyingi kuliko Simba. Kwa hiyo ukiangalia sasa hao wanasema kwamba hatoi penalti, sio afanye nini? Angalia kwamba walivyokosewa wakampa Musonda mpira. Golikipa alifanyaje? Chalimdaga miguu Musonda, lakini refa ameweka penalti, akasema twende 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 twende. Shida ni kwamba kitu kimoja, hawa marefari wanaowachagua wao ndo watakao kuwa wanalia nao wao wao. Kwa sababu ukimwangalia Kayoko anatembea na Simba kila mechi. Kachezesha mechi na Azam. Kachezesha mechi na nani na Dodoma. Kachezesha mechi na Coast. Akosi alichezesha mwingine. Lakini sasa wewe angalia performance ya Simba. Yaani wasipofanya usajili, wasipojitambua kufanya usajili, tutaendelea kuwaumiza mpaka waseme basi. Mpira ukiangalia Kisugu alitoka hadharani akasema hii mechi tuloge kwa vyovyote vile. Na msemaji wao naye mwenyewe kaongea. Sisi tukasema kwamba Mungu alileta miti hapa duniani. Sisi tunamuomba Mungu. Sasa kama miti inamshinda Mungu sawa, haina shida. Uchawi hauendi kwenye mpira. Mpira unahitaji uwekezaji. Mo kila siku anawaongopea kwamba anakula hasara, kama anakula hasara si atoke waingie watu wengine ambao hali hasara. Kwa mtu wa kwanza naye hujumu Simba ifungwe ni Mo peke yake. Yaani mtu wa kwanza naye hujumu Simba ifungwe. Ndio maana kwamba ikianza kufanya vizuri anajitokeza. Oh, mimi nimerudi rasmi. Ikishafungwa tushangaa kesho naitisha press. Oh, nakula hasara. Nimetumia sijui shilingi ngapi. Sio tajiri siku zote haongei.
Okay, labda ukipewa nafasi ya kuwashauri Simba ungewashauri nini? Waboreshe nini hasa?
Yaani kwanza, yani cha kuboresha cha kwanza. Yaani wawe na uongozi bora. Alafu wafanye usajili mzuri. Kinachowaumiza si yani kinachomuumiza ni engineer. Engineer ndo anawaumiza. Wana hapa tu wanatafakari, engineer anafanyaje kwa ajili ya kupata wachezaji wazuri?
Wametupa Chama akasema mzee, angalia alichokifanya Chama. Faulo ya kwanza tu anaingia anapiga faulo ya kwanza na za goli. Huyo mzee. Lakini kitoto cha mwaka 2000 kiliongea kikasema kwamba cha mwaka 2000 kikasema naenda mimi sijui Yanga, naenda mimi najua kufunga. Ndio kamwambia kwamba kitu kimoja, inabidi waulize watu walio hapa kusema kwamba sijui Yanga. Alikuja kocha wa South Mkwana, sijui Mkwena, akasema najua Simba kuliko Yanga. Kilichomtokea ulimi ndala mpaka akafukuzwa kazi.
Okay, sawa, shukrani.
Nami nashukuru sana.